Michezo inajenga afya ya akili na mwili pamoja na nidhamu, sio tu kwa mwanajeshi bali hata kwa wananchi wa kawaida. Mara kadhaa tumekuwa tukiitumia michezo kama nyenzo ya kupambana na uhalifu na matumizi ya madawa ya kulevya kwa kuwashajiisha vijana kujiunga katika michezo na kutojihusisha katika vigenge ili kuepusha kushiriki katika vitendo viovu ikiwemo ubakaji, wizi na ujambazi. Nitoe rai kwa wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kuimarisha timu za majeshi yetu kwa kuona uwezekano wa kuwaandikisha wanamichezo raia wenye vipaji vya michezo, kwani kufanya hivyo tutakuwa tumetimiza azma ya kauli mbiu yetu ya michezo ni ajira, lakini pia itaendeleza michezo hapa nchini kwetu. Ndugu washiriki na ndugu wananchi, kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kudumisha amani na mshikamano katika taifa letu na kuwawezesha wananchi kuendelea na harakati zao mbalimbali zikiwemo za kisiasa, kijamii, kiuchumi, sambamba na kuboresha miundombinu ya michezo na kutoa motisha kwa wanamichezo kwa lengo la kuibua na kukuza vipaji na michezo hapa nchini kwetu. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu hawa ili waendelee kuliongoza taifa likiwa na umoja na maendeleo makubwa zaidi. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, nimefarijika sana kuwa nanyi katika kiwanja hichi cha Jamhuri hapa Morogoro, tukiwa na lengo la kuendeleza michezo hapa nchini kwetu. Ni dhahiri kuwa washiriki wa michezo hii wameonyesha hamasa kubwa na mwitikio mzuri, na haya yote yanatokana na kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na uongozi wa BAMATA kwa kujipanga vyema katika kuandaa michezo hii. Ndugu wananchi na ndugu wanamichezo, ni vyema mkatambua kuwa kuwepo kwenu katika hafla hii sio suala la kupoteza muda wenu, bali mnatekeleza kwa vitendo sera ya majeshi yetu na sera ya taifa letu lililoweka mkazo katika suala zima la kuimarisha afya zetu, kuongeza wigo wa ajira na kuimarisha maelewano na mshikamano miongoni mwetu. Aidha, wataalamu wetu wa afya wanatueleza kuwa tukiweka mpangilio mzuri wa lishe na kuushughulisha mwili mara kwa mara, ikiwemo kufanya mazoezi, kutasaidia kupunguza hatari ya kupata maradhi yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari, presha, shinikizo la damu na mengineo. Maradhi haya kwa sasa yamechukua nafasi kubwa ya kuathiri afya za wananchi walio wengi hapa nchini kwetu kutokana na kutofanya mazoezi na kutokuwepo utaratibu mzuri wa lishe bora. Kwa upande wa serikali zetu zote mbili, kwa kutambua hilo, zinaendelea kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi na kushiriki katika michezo pamoja na kula vyakula vya asili ili kupunguza au kuzuia madhara yatokanayo na ukosefu wa mpangilio mzuri wa chakula na kutokufanya mazoezi. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, nitoe ombi kwenu washiriki na timu kwa ujumla kuitumia vyema michezo hii kwa kuonesha uweledi wenu na kufanikisha michezo hii kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa.
Michezo hii inayofunguliwa rasmi leo tarehe 6 Septemba 2024 itashirikisha wanamichezo wetu kushindana kwa takribani siku 10 kuanzia sasa, kwa kuhusisha michezo ya mpira wa miguu wanaume, mpira wa netball wanawake, mpira wa mikono wanaume na wanawake, mpira wa kikapu wanaume na wanawake, mpira wa wavu wanaume na wanawake, mchezo wa riadha wanaume na wanawake, mchezo wa ngumi kwa wanaume, mchezo wa mishale kwa wanaume na wanawake na mchezo wa kulenga shabaha kwa wanaume na wanawake. Viwanja vitakavyotumika katika michezo hiyo ni hapa Jamhuri Stadium, lakini vile vile kuna chuo cha kilimo, chuo kikuu cha kilimo SUA, vile vile shule ya kijeshi Pangawe na viwanja vya Bwalo la Umwema. Mheshimiwa mgeni rasmi, majeshi yetu yameweka msukumo mkubwa katika nyanja ya michezo ili kuhakikisha yanafanya vizuri katika michezo mbalimbali kitaifa na kimataifa. Hivyo kufanyika kwa michezo hii ni sehemu ya utekelezaji wa mipango maalum ya maandalizi kwa ajili ya ushiriki wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika michezo ya kikanda, kitaifa na kimataifa.